Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye unatufuatilia na unafuatilia Uhondo TV kutoka sehemu yoyote pale, iwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa yeyote ambaye unatufuatilia na kuhakikisha kwamba umesubscribe Uhondo TV, lakini pia una like, una comment na kushare zile posti zetu, basi niseme hongera sana na umefanya vizuri, na niseme shukrani sana za dhati ziende kwako wewe ambaye unafanya hivyo. Karibu sana, ni ndani ya kibandani ya Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles na nyuma ya kamera yupo Kelvin Kimonga kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda barabara kabisa kama ambavyo inatakiwa kwenda. Na hapa tupo ndani ya kibandani kwa ajili ya kuweza kupitisha kwenye vichwa vya habari vya wale magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya leo Jumatano Septemba 30 mwaka wa 2020, na tumeshatia timu tayari ndani ya kibandani kwa ajili ya kuweza kutazama vile vichwa vya habari vya magazeti ambavyo tuko navyo siku ya leo. Karibu sana, tuanze kutazama kwa pamoja mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki cha Kibandani. Na kama unavyoona nayo magazeti kem kem ambayo yameandika habari zake tofauti tofauti, kuanzia habari za siasa, michezo pamoja na burudani, zote hapa unazipata, lakini pia kusahau zile habari za kijamii nazo pia ni ndani ya hapa hapa Kibandani. Tazama vichwa vyake vya habari ambavyo tuko navyo ndani ya Kibandani siku ya leo. Na kama unavyoona, bila kupoteza wakati, tuanze kutazama vichwa vyetu ambavyo tuko navyo siku ya leo kwenye magazeti haya, na nikianza na gazeti la Jiji kama ambavyo unatazama hapa, lenyewe hapa limeanza kuandika wapinzani wajiandae kisaikolojia. Magufuli asema hivyo, asema ushindi wa CCM 2020 utavunja rekodi, aweka historia ya mapokezi zaidi maendeleo. Samia asema Tanzania mpya inakuja 2020 2025. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa ataja sababu za kumchagua Magufuli. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Jiji. Maalim Seif Duni wakalia kuti kavu Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. JPM ateua bosi mpya TAWIRI. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Jiji. Tukiachana gazeti la Jiji, nalo gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, kauli mbiu yake. Habari kubwa limeandika Lissu Magufuli ni lala salama, Magufuli kusini, Lissu kaskazini. Habari katika ukurasa wa 3. CCM wana jambo lao Mbeya. Habari katika ukurasa wa pili. Watu wanasema Magufuli ni nani? Habari hiyo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Raia Mwema leo Jumatano. Pata potea ya Bernard Membe. Habari katika ukurasa wa 4. Kivipi? Basi ukijipatia nakala yako utaweza kutazama undani wa taarifa hii. Lakini NEC itende haki, wagombea wa vyama wawe na hekima. Habari katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Raia Mwema. Tukiachana na gazeti hili sasa tugeukie gazeti lingine ambalo limeandika habari za siasa pamoja na jamii. Ni gazeti la Fahari Yetu, kimbilio la wananchi. Lenyewe hapa limeandika mipango ya ACT Chadema kuvuruga amani hadharani, inahusisha Amsterdam, jasusi Jeffrey Smith, Tundu Lissu na Seif Sharifu. Viongozi Chadema mshangaa Lissu kwenda kinyume na ilani ya chama. Habari hiyo ndani ya gazeti la Fahari Yetu, kimbilio la wananchi, imeweza kuandika habari hiyo kama unavyoona. Lakini huduma ya maji inazidi kuimarika Katavi, habari katika ukurasa wa mbele huko ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu. Lakini Majaliwa asema chagueni kilicho bora zaidi, ndani ya ukurasa wa 3 gazeti hili la Fahari Yetu. Ujenzi wa reli ya kisasa utakavyofungua milango ya kiuchumi. Lakini mradi wa umeme Rusumo una manufaa mtambuka kwa Watanzania na serikali, habari katika ukurasa wa 3. Mchango wa Tanzania kwa Msumbiji harakati za uhuru, habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu. Nikiachana na gazeti hili sasa tunalo gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe hapa limeweza kuandika maajabu ya Magufuli Njombe, awaomba wampe mitano tena aendelee kufanya makubwa zaidi. Yalifanyika Njombe miaka 5 ni haya hapa yameorodheshwa, lakini yatakayofanyika Njombe miaka 5 yapo hapa yameorodheshwa. Katika ukurasa wa 4 utaweza kujipatia habari kwa undani zaidi uweze kujua ni yapi ambayo yameweza kuorodheshwa. Lakini mchagueni Magufuli anatekeleza ilani kwa vitendo, Majaliwa asema hivi. Habari katika ukurasa wa 6. Dr. Mwinyi awapa watu matumaini wakulima karafuu Pemba. Habari hii ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari imeweza kuandika habari hii ya kama ambavyo inaonekana. Lakini TPA inavyosogeza huduma karibu zaidi na wananchi, gazeti yako limeweza kuandika hivyo. Nigeukie gazeti lingine, ni gazeti la Nipashe Jumatano Septemba 30 leo limeweza kuandika fursa sasa yanukia kwa wakulima maparachichi, JPM waahidi kuuza mazao ya Ulaya uwanja wa Njombe ukikamilika. Habari katika ukurasa wa pili gazeti hili limeweza kuandika hivyo. Lakini mtendaji asimamishwa kazi madai kuwafungia wanafunzi na nguruwe. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Matatani tuhuma kumkata mkewe kiganja cha mkono. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini michezo hapa, Manara Miquissone ataitajirisha Simba. Habari hii ndani ya gazeti la Nipashe. Ataka Dr. Mengi aenziwe kwa tuzo. Ni nani huyo? Basi nakala yako kama utajipatia utaweza kujua kwa undani zaidi. Lakini mgombea UPDP ataka viboko 100 wala rushwa. Habari katika ukurasa wa pili. Yanga ikaribisha KMKM Chamazi kuongeza makali. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania hapa nikitazama limeweza kuandika uchaguzi mkuu 2020, Magufuli ahidi neema Njombe, aagiza uchunguzi mauaji ya kiongozi UVCCM. Habari katika ukurasa wa 6, asema ndani ya miaka 5 ataimarisha huduma za kijamii ikiwemo maji, elimu, afya. Abainisha kuwa atatatua changamoto za wakulima kwenye mazao ya kimkakati. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Balozi Ibuge asema miundombinu imara ni chachu ya mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa mchagueni Magufuli, anatoka chama kinachojali wananchi. Habari katika ukurasa wa 2. NEC yavitaka vyama vya siasa kuepuka uchochezi. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Tunalo gazeti la Mwananchi hapa, habari kubwa limeweza kuandika ratiba inavyowabana Lissu Mwalimu wakwama kufanya baadhi ya mikutano nje ya ratiba ya NEC, polisi watoa tamko, JPM wasema mambo 8 kunyanyua Njombe. Habari katika gazeti hili la Mwananchi imeweza kuandika taarifa hiyo. Lakini habari ya michezo hapa, Stars Burundi kuzoeka kipigo kiporo Simba na Yanga, wateja NB waongezewa muda wa mkopo, Mwenye kupambana na wanyonya wakulima wa karafuu. Habari katika ukurasa wa 4. Jukwaa la Afrika, wadau waje na suluhisho la utalii baada ya janga la corona. Habari katika ukurasa wa 8. Habari Buriani Mabera Mbuyu uliodumu Msondo kwa miaka 47. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na Mwananchi sasa tugeukie magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo na burudani, na gazeti la Champion ninalo hapa kama unavyoliona limeweza kupambwa na habari hizi hapa. Baada ya mechi 4, Chama Carlinhos wateka. Kuna kikosi cha Simba hapa, lakini kuna kikosi cha wachezaji wa Yanga kimeweza kupangwa hapa, lakini Simba yazoa nafasi 6 muhimu kikosi bara, Yanga yachukua eneo la kiungo. Kikosi kocha Steven aleta mifumo miwili ya ushindi Simba, yahusisha Chama, Miquissone na Morrison mwenyewe yafunguka. Bosi Simba, huu mwendo wa Yanga utatoa ubingwa, asema hivyo. Tonombe aziba nafasi 3 Yanga, Mgaru Kagere wampa Steven kiburi kwa Yanga. Mnamuuliza Faridi Musa, Yanga ishu iko hivi. Habari hiyo ndani ya gazeti la Champion leo Jumatano, michezo na burudani imeweza kuandika taarifa hiyo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeweza kupambwa na habari inayosema wataweza kweli? Swali hilo linaweza kuulizwa katika gazeti hili. Lakini Samatta ajaza uwanja Fenerbahce, habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mechi watani ndio hivyo tena, ni kivipi? Basi jipatie nakala yako, utaweza kutazama undani wa taarifa hiyo. Hapa kuna mechi za Yanga ambazo waliwahi kukutana na tathmini kwa ujumla mechi za Simba mpaka sasa ambapo wameweza kufikia katika ligi kuu Tanzania bara, imeweza kuandika hivyo. Lakini hapa kuna Mabera kama unamkumbuka huyo ambaye ameweza kuaga dunia usiku wa kuamkia jana. Taarifa hii imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Kata ya michezo na burudani, ukurasa wa nyuma ni kama ambavyo unatazama hapo, limeweza kuandika habari za mastaa majuu, lakini pia habari za kwingineko ulimwenguni ndani ya michezo imeweza kuandikwa hapo. Gazeti lingine ambalo limeweza kuandika habari za michezo na burudani, gazeti la Dimba leo Jumatano limeandika Carlinhos yampa mkataba mnono Lamine, Yanga kila mechi ni kama fainali, First 11 ni imebamba Yanga. Habari katika ukurasa wa pili. Yanga kuchochea moto kwa na KMKM, Simba kuongeza mashabiki 60,000. Habari hiyo ndani ya gazeti la Dimba. Sosha nimeushtukia mchezo, asema hivyo. Mwenza Hera aitahadharisha Simba ligi ya mabingwa. Habari hiyo ndani ya gazeti la Dimba leo Jumatano. Tunalo gazeti la Msimbazi mahususi kwa habari za klabu ya Simba Sports Club, imeweza kuandika Simba hii sasa imenoga aisee, wakoki bunduki kuiua JKT mapema tu imeiva. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini raha hizi za Simba lazima ongeze umri wa kuishi. Konde Boy kumbe hatujamjua vizuri, shabiki wake wa Msumbiji mwaga CV yake ya kutisha. Mashabiki wa Yanga, Simba ilipi kisasi. Habari katika ukurasa wa pili. Manara wajibu wanaomchokoza, habari hiyo ndani ya gazeti la Msimbazi. Tyron amfuata Ozem Sauzi, habari hiyo ndani ya gazeti la Mwanaspoti la Msimbazi imeweza kuandika hivyo ndani ya kurasa zake za michezo. Na habari za burudani imeweza kuandikwa gazeti la Risasi hapa, imeweza kuandika Mondi Kiba jino kwa jino. Habari hiyo limeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Risasi. Lakini pia yuko wapi Flora Bambucha sasa auza grocery, atakichanganya tu kwa Mario ameolewa. Habari hiyo ndani ya gazeti la Risasi. Masuala ya burudani, Bwana Misose funguka kujiunga na Wasafi. Habari hiyo ndani ya gazeti la Risasi imeweza kuandika taarifa hiyo katika ukurasa wa nyuma. Lakini ukurasa wa mbele kama ambavyo unaona, tumeanza na nyuma tunakwenda mbele. Baba Mondi ahaha kumtoa Ambaruti gerezani kivipi? Basi gazeti la Risasi imeweza kuandika hivyo katika masuala mazima ya burudani. Lakini kafara ya Hamo ya jibu, hapa kuna picha za Harmonize, kuna picha mchanganyiko mchanganyiko zinazomuonesha msanii Harmonize. Lakini pia ndani ya mwaka mmoja Avuna mjengo magari ya kaunti ya Soma bilioni 2.2. Habari hiyo ndani ya gazeti la Risasi limeweza kuandika hivyo masuala mazima ya burudani. Niseme tumekwisha kuhitimisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kufika siku ya leo Jumatano Septemba 30, 2020, na sisi tumeweza kutia timu kibandani kuweza kujuza ni yapi ambayo yameandikwa na ni yapi ambayo yamekuwa makubwa katika vichwa vingi vya habari vya magazeti ambayo yako hapa siku ya leo, na kama ambavyo umeona na kutazama vichwa vingi vya habari ambavyo tumeweza kupitisha navyo ndani ya Uhondo Kibandani. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera naitwa Kelvin Kimonga, kama ambavyo ameweza kusimama kwa uzuri kabisa kuhakikisha kwamba tunang'aa na kuonekana kwa uzuri na kibandani inaonekana kwa uzuri kabisa. Niseme tuna ziada, tukutane tena wakati mwingine ndani ya Uhondo Kibandani. Kumbuka tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV ili kwa karibu nasi kwa taarifa na updates kutoka katika maeneo mbalimbali.